Ni safari ambayo imeanza mnamo mwezi wa 4 ya michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 17 hapa Chamazi. Timu zote mbili zikiwa zinaingia, ikiwa African Lyon ikiwa nafasi ya 15. Ni raundi ya 11 tukishuhudia katika dimba hili. Ni mujibu wa kila mchezo wa vijana ama timu, wachezaji wote bidi wapeane mikono. Ni makapteni wote wawili wakifanya toss na waamuzi kipewa, inaanza kwa aina yake. Haya, asalamu alaikum na karibu sana katika viunga vya Azam Complex Chamazi. Hii ni ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 17 ambayo inaendelea katika viunga hivi ikiwa ni raundi ya 11. Mimi ni Sefu Bongi, anaijaza huko kwa Faridi Yahaya Mzalendo, anajaza maji ndani yale, lakini kwanza ni mlinda mlango Ibrahim Abdallah. Sasa ni Gian Kevin, mpira ambao umepokwa vyema na vijana wa African Sports. Oh! Kula chuma kile, bado gonga tena kichwa, bali nazama ndani ya kamba. Ni jaribio la mapema ambalo limetengenezwa na Idi Bahati Kasongi ambaye amekwenda kuhakikisha mpira unazama ndani ya kamba. Anawaambia sio mimi, ni Mungu pekee ndo ambaye ameniwezesha nifanye hivi. Idi Bahati Kasongi, ni bao la mapema, jaribio zuri, pigwa mpira wa mbali ule na Idi Bahati Kasongi akahakikisha mali inazama kambani, ikiwa Saidi Jumanne Maganga ambaye alipiga mpira mbali ukagonga mwamba. Cheza katika eneo la pembeni kule, inapenyezwa lakini ambiwa tayari umeshaotea, umeotesha kibanda kijana katika eneo la pembeni kule, anaipenyeza sasa, anaweka ndani Emmanuel, cheza kwa kichwa, bado ndani ya box, babatiza mpira ule. Inaonekana mchezaji wa African Sports anaugulia kweli kweli maumivu. Ni mfungaji wa bao la kwanza itokea pembeni, utaanza baada ya huu kumalizika. Tazama ambavyo ilimiminwa ile na Said Jumanne na baadaye Elia Jamhuri Mwakyusa alikuwa katika eneo la karibu na kuhakikisha mpira ule anaujaza ndani ya kamba. Ni Elia Jamhuri Mwakyusa akuambia tulia tulia. Haya, Ahmed cheza follow ya chini chini, Shabani Juma Bakari. Ni nafasi nzuri ambayo kwenda kukataa mlinzi wa kati Musa Pius John, lakini kipenga cha mwamuzi kiashiria kwamba ni follow mpira ambao amekwenda kunawa pamoja na Adamu. Haya, anaweka mpira ule, nashindikana. Ni Faridi Yahaya Mzalendo, naweza kasema amemlenga mlinda mlango Ibrahim Abdallah, na anachukua kadi team captain Saidi Jumanne Maganga, ikiwa silaha za kivita kaa pia benchi hilo, silaha za kivita. Toa pia maelekezo kocha wa African Lyon. Umiliki upo kwao Idi Jumanne Maganga. Sasa ni safari na muziki. Idi Bahati Kasongi ni ndani ya box, anaweka cross, lakini kaa vyema mlinzi wakati Farid anaweka mpira ndani, cheza kwa kichwa. Haya, nafasi nyingine ile, mpira ambao anakwenda kutoa Ibrahim Abdallah, cheza 1-2 sasa na kuondoka, anaipenyeza nyingine sasa, eneo zuri ile, anaweka mpira ule, oh, gonga mwamba, wanaondosha tena vijana wa African Sports, anaujaza mbele tena kule sasa, nafasi nyingine kwa African Sports, anaichapu ile ngoma ile, inagonga mwamba, mlinda mlango anakwenda kuhakikisha usalama unapatikana. Ibrahimu Abdallah Maige, nafasi ile lakini yuko chini, inaonekana mwamuzi ameshikilia kadi ya njano, kwenda kuzawadiwa mtu kadi pale.
Akizawadiwa kadi Yohana Michael Maige. Naam, ni dakika 45 za kipindi cha kwanza zikimalizika katika dimba la Azam Complex hapa Chamazi. Naam, karibu sana. Na hichi ni kipindi cha pili ligi kuu ya vijana umri chini ya miaka 17. Kicheza katika eneo la vijana wa African Sports, kianzisha mpira haraka haraka ule katika eneo sasa ni African Sports, kizama ndani ya box, anajaribu ile kuweka pasi, oh! Chuma kinazama ndani ya kamba. Ni wagosi wa kaya wana kimanumanu kutoka Tanga ndio ambao wanatangulia tena kipindi hiki cha pili, ikiwa ni dakika za mapema tangu kipindi cha pili hichi kuanza. Ni team captain Saidi Jumanne Maganga wanapasha, onyesha kwamba tunapasha.
African Sports wanapata goli la pili kwa kupitia mchezaji jezi namba 9 Elia Jamhuri Mwakyusa,
Team captain Saidi Jumanne Maganga alionekana kwao wakiingia uwanjani na kupasha. Tazama ambavyo ilitengenezwa vyema kabisa na Emmanuel Justin Mwambanga, kenda akaujaza kwa guu lake la kushoto. Ni cross nzuri ile ambayo imejazwa ndani ya box, Zungu akisema the man on the space, ball on the net. Haya, nafasi nyingine ndani ya box, African Lyon anaipenyeza ndani ile, lakini wanaondosha vijana wa African Sports.
jezi namba 17. Lakini pia anatoka mchezaji jezi namba 30, anaingia mchezaji jezi namba 18.
Sogelea lango la African Sports sasa ndani ya box, anaijaza ile. Oh, nafasi nyingine wako! Anatoka Idi Bahati Kasongi. Umiliki upo kwao tena African Sports. Anaipenyeza ile sasa. Nafasi nyingine anapiga kibao kile kinakataa. Rebound nyingine leo anaweka mpira ule, lakini mpira unakuwa ni mwingi. Wa kwanza alikuwa ni Jackson Roger. Ikiwa matibabu yanaendelea. Hii ni nafasi ambayo ilienda kuwapa bao la kuongoza vijana wa African Sports. Ni cross maridadi kabisa ambayo iliwekwa vyema na Faridi Haya Mzalendo. Mpira ambao kaenda kuwapa faida. Mpira ambao ulienda kuwapa faida. Asclim pia kipata burudani ya kula Asclim za Azam huku akifuatilia burudani ya kandanda. Inachazwa tena ndani ya box lakini unaondosha, bado mpira uko pale pale, tabu ni ile ile. Anajaribu shuti la mbali mbali, oh! Lakini ni offside kwa mujibu wa line 2, kibendera kikiwa kipo juu. Tazama ambavyo jaribio limekwenda kutengenezwa na vijana wa African Lyon. Chezwa kwa kichwa ile, cheza back pass ikarejeshwa tena, mpira bado kawa ndani ya box, ukafika vyema ile, ikarejeshwa na aliyogusa wa mwisho alikuwa tayari ameshaotea boxi.
Mabadiliko kwa Africa, ametoka mchezaji jezi namba 16 na
Anajaribu shuti la mbali mbali lile, mpira ambao ananiti, no! What a save! Linda mlango ametulia katika utulivu wa hali ya juu. Juma Bakari, ni shuti ambalo lilipigwa nje ya 18 na akaenda kufanya save ya kikatili kweli kweli mlinda mlango Shabani Juma Bakari. Na ya pili ile ambayo ilienda kuwekwa na Hussein Nasoro Omari, ni kadi ya njano ambayo anakwenda kuzawadiwa mlinda mlango Shabani Juma Bakari. Pembeni kule vita ya wachezaji watatu, akiwekwa chini mchezaji wa African Sports. Haya ni foul ambayo anakwenda kucheza vijana wa African Sports, anaijaza ndani kule sasa, anacheza kwa kichwa, mlinda mlango, ni chuma kinaingia ndani ya kamba, ni chuma cha tatu, ni mpira ambao anakwamisha ndani ya kamba. Zebedayo Alphonce Mazogoi anawaambia tulieni, tulia, tulia, tulieni, nimeonyeshe. Ni Zebedayo Alphonce Anawambia sio, angalieni ninavyoweza kulisaga saga lumba.
African Sports wanapata goli la tatu kupitia mchezaji wao jezi namba 4
Anawambia nani anaweza kulisaga saga lumba? Ni mimi Zebedayo Alphonce Mazogoi ambaye naweza kulisaga lumba.
Zebedayo Alphonse Mazogoi.
Anacheza kibitos, mpira ambao ameutia utosi na kuzama ndani ya kamba. Alipiga diving ambayo imekwenda kumshinda Ibrahim Abdallah. Ni foul ambayo imekwenda kuwapa bao la tatu vijana wa Africa Sports. Anawaambia tuendelee kucheza kabumbu. Ni dakika 90 za moto kweli kweli ambazo zinakamilisha mchezo huu kumalizika. Ni African Sports dhidi ya African Lyon. Africa Sports kutoka Tanga, African Lyon kutoka hapa mjini Dar es Salaam.
Dakika 90 za mchezo wa African Lyon.
Ni dakika 90 zimemalizika katika viunga vya Azam Complex Chamazi. Africa Sports 3, African Lyon 0. Mimi ni Sefu Bongi, tukutane tena katika mchezo unaofuata.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.